Ukisoma hii Hesabu sura ya 11, kuna siku Mungu alikuwa anataka aachilie roho juu ya wale wazee 70 wamsaidie Musa. Ukifika nyumbani utaisoma. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amina.
Kuna watu sijawasikia, sema amen. Kuna watu bado sijawasikia, sema amen. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu akamwambia Musa, nikusanyie wazee 70 na roho yangu itawashukia. Musa akawakusanya. Musa alipowakusanya, kuna wawili wakabaki kambini. Walivyobaki kambini wale wawili, Mungu alimwambia hivi Musa, sikilize kwa makini point. Mungu alimwambia hivi Musa kwamba nitachukua sehemu ya roho yako. Haleluya.
Amen.
Alafu nitawawekea wao wazee 70 sehemu ya nini?
Ya roho yako.
Ya roho yako. Sasa hapa naongelea mambo ya upako, kwa sababu kwenye utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kuna kipengele kinaitwa upako, kinajitegemea. Mnisamee, najua wengine hapa nishawa overdose. Haleluya.
Amen.
Mwingine hapo ile nani yake ya kupokea shakata. Yaani wewe umeshajaa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yanayokuja yote yanamwagika. Utaenda kusikiza marudio. Amina.
Amina.
Upako, Mungu akiachilia upako wako unakuaga wa mtu. Unakuwa
wa mtu.
Ndio maana Mungu akitaka ampe mtu upako atamnyoosha kwanza. Haleluya.
Amen.
Atampitisha kwenye mapito mengi. Yaani kwa sababu kile ni kitu cha muhimu sana. Mungu anaweza akakupa tu kiolela. Amen.
Amina.
Yes. Kwa Mungu hivyo uje kujiuliza kwa nini Mungu au labda tusome huo mstari. Ah, my God, my God. Kalabaya ndarabaya. Shakata. Hesabu 11. Yaani kuonyeshe kitu hapo. Labo shandarabaseketeboya. Sisi tunataka tujifunze, si ndio?
Amina.
Hesabu 11 mstari wa 16. Tumefika?
Amen.
Kila mtu, si ndio?
Amina.
Aya, nisomee mwazini.
Hesabu 11 mstari wa 16.
Amen.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyieni watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa.
Amen. Amen. Amen.
Na maakida juu yao.
Amen.
Ukawalete hata hema ya kukutania.
Amen.
Wasimame huku pamoja nawe.
Amen.
Mstari wa 17. Nami nitashuka niseme nawe huko.
Amen.
Nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako.
Amen.
Na kuiweka juu yao.
Amen.
Nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa Mungu anaongea kitu cha ajabu sana. Anamwambia Musa, kusanya wazee 70, alafu mimi nitachukua sehemu ya roho iliyoko juu yako Musa, nitaiweka juu yao. Sasa Mungu hasemi kwamba nitachukua roho nyingine. Mungu hasemi nitawashushia upako mwingine. Anasema nitachukua ule ambao uko tayari uko juu yako, nitauhamishia uende juu yao. Huo huo. Alafu hawa watu watakuwa na uwezo wa kufanya kazi pamoja na wewe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa ndio maana nimekwambia upako Mungu akiuachilia unakuwa wa mtu. Amina.
Amina.
Ila Mungu anaweza akauhamisha huo huo upako akauweka kwa mtu mwingine. Yaani Mungu anavyotenda kazi ni hivi. Kama unautaka upako ambao Mungu ameshampa Musa, Mungu aweza akakupa wewe. Ataenda uchukue kwa Musa ndio aulete. Hata kupa kitu kipya. Kwa Mungu atakachokifanya atakuconnect na Musa.
Amen.
Malaika alipompa Mariamu uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuhakikisha kwamba ile mimba ya Yesu anakaa nayo mpaka miezi 9 na anaizaa vizuri, ule upako Mariamu, malaika akumpa Elizabeth, alimchukua yule yule Mariamu mwenye upako tayari, haleluya, mwenye nguvu za Roho Mtakatifu tayari, akampeleka akakutane na nani? Elizabeth. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa connection inatokea wapi? Hawa jamaa Musa alipopeleka majina yao, kuna wawili walibaki kambini, walikuwa wako mbali huko, lakini ule muda roho iliposhuka, wale waliokuwepo pale kwenye uwepo kwenye hema ya kukutania walijawa roho. Afu wale waliobaki kambini wawili, kwa sababu tu majina yao yameandikwa na kule na wenyewe wakajaa nini? Wakajaa roho. Kitu gani pia kinachotuonyesha ni connection.
Ndio maana nakwambia kwamba unaweza kuwa unamfuatilia mtumishi wa mbali, ni vizuri, mna connection, spiritual connection. Sasa kuna watu ambao wana connection naye, akitamka linatokea. Niwaambieni watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtumishi ambaye una connection naye, wewe utamuona Mungu kirahisi. Yaani kuna mtumishi ambaye akitamka kwako inatokea. Inategemea na wewe umekaa position gani. Mwezi ili upate mwanga wa jua inategemea na mwezi umekaa position gani.
Gani?
Masikio. Watu watakwambia hizi huduma za kinabii ni uongo, mambo ya kutabiriwa. Ile inategemea na wewe unavyosikia. Tunaweza tukatabiriwa watu 1000, lakini aliyesikia mpaka rohoni kuna kitu anaondoka nacho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Niwaambieni watu wa Mungu, kupokea. Wengi waga tunashindwa hapo kwenye kupokea. Roho Mtakatifu anaweza akashuka hapa tukashindwa kupokea. Mtumishi anaweza akatamka neno akatabiri ukashindwa kupokea. Kwa nini? Namna ya kusikia. Lakini nakwambia hivi, masikio ni mlango. Tumalizie, si ndio?
Amina.
Nisomee Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunaishia hapo leo. Masikio ni mlango. Bwana tunakushukuru. Leo umetupa vitu vipya. Anasemaje hapo? Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4, nisomee.
Matendo ya Mitume.
Sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio. Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Ndio.
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio. Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndio. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa ngoja nisome hii kwenye Biblia ya Habari Njema. Hapo kwenye tafsiri ya kawaida anasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo. Ukisoma kwenye tafsiri ya Habari Njema anasema hivi, ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Zikatokea ndimi kama ndimi za moto zilizogawanyikana, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwenye Kiswahili hapa anaposema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, kwenye Kiswahili cha Habari Njema anasema ghafla sauti, sema sauti.
Sauti.
Kwa hiyo ile siku kilichosababisha mpaka wakajazwa Roho Mtakatifu, walikuwa wamekaa ndani, wakasikia sauti ya upepo inakuja. Haleluya. Ile sauti waliisikia.
Amen.
Walifanya nini?
Walisikia.
Wakati wanasikia ile sauti ndivyo walivyojazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu. Ndivyo walivyojazwa nini?
Amen. Roho Mtakatifu.
Okay. Ujue kujiuliza hivi, kwa nini tunaweza tukawa tunaabudu au uko nyumbani umefanya maombi afu maombi hayaendi, ghafla ukaweka wimbo fulani hivyo wa kuabudu. Tu pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Baada ya tu kusikia ule wimbo ukajikuta nguvu ya maombi imekuja. Au tuko hapa kanisani tumeimba wimbo wa kwanza bado hujamsikia Mungu, wa pili, ghafla alipoanza tu kuabudisha ule wimbo wa umejaa neema, yaani ukasikia kuna kitu ndani yako kaanza kububujika. Nini kimetokea? Kuna sauti umeisikia imepitisha nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana tunapofundisha kwamba jiepushe kusikiliza manyimbo ya kidunia, tuna maana zile zinakuja na roho. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Hivi ngoja nikwambie, wimbo unamwimbia Mungu, si ndio?
Ndio.
Hakuna mwingine kama wewe. Sasa kama namwimbia Mungu, kwa nini anayejaa roho ni mimi? Kwa nini anayejisikia comfortable? Kitu gani kinachotokea wakati unamwimbia Mungu? Ile sauti sio tu kwamba inaenda kwa Mungu, kuna sauti pia inapita kwenye masikio yako. Ikipita Kuna kitu kinaingia kwenye roho yako.
Amen.
Unapokuwa unasikiliza neno kama hili, sio tu kwamba inaingia kwenye akili, kuna vitu vinaingia rohoni moja kwa moja.
Amen.
Mtumishi anapokutabiria upate kazi, unatakiwa sikio lako lisikie, ile kazi iingie rohoni. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya.
Amen. Amina.
That is the meaning. Sikio ni mlango wa kupokea vitu vya rohoni. Unataka maisha yako yabadilike, jifunze kusikia. Jifunze kusikia. Ukisikia wimbo wa kuabudu, ukausikia vizuri, sasa changamoto kubwa waga tu concentrate. Hallelujah. We don't concentrate.
Amen.
Tuko huku na huku. Masikio yetu hapa yanasikia huku na huku. Hapa hapo unalisikia neno, hapa hapo unawaza kitu fulani, hapa hapo unawaza mbona amalizi. Unaona? Hallelujah. Yaani hapo hapo unawaza mambo mengi. Kwa hiyo unashindwa kusikia. Lakini kuna lile neno ambalo ukilisikia kabisa unasikia ndani yako limeingia rohoni. Hili neno halijaingia kwenye masikio haya, limepita tu, lakini lilikuwa linaingia rohoni. Mpendo, ukifika hapo lazima upate muujiza.
Amen.
Kuna viwango ukifika utashangaa tu umejaa roho.
Amina.
Yaani unajikuta immediately umeshajaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba tusimame. Naomba tusimame.